Mfanyakazi? Hivi yule mfanyakazi au malaya wako?
Mke wangu, ina maana kuleta mfanyakazi hapa nyumbani ni kosa? Nafanya haya yote lengo ni kukusaidia wewe.
Ushawahi kuona wapi mfanyakazi mzuri namna ile? Mimi nishazoea mara nyingi wafanyakazi wanakuwaga ni wabaya wabaya, wa shamba. Unaletea mfanyakazi mweupe, mrefu, ana shape mzuri kuliko hata mimi mkeo.
Nafanya haya yote lengo ni kukusaidia wewe.
Hata kama kuna wafanyakazi wengi, kuna wasichana wengi wa mtaani wenye sura mbaya ambao hawana muonekano. Eh? Unakuja kuniletea mtu wa tofauti kabisa. Mwanamke mzuri amekosa nini yule?
Lakini ukumbuke pia kumpa kazi yeye ni njia ya kumsaidia aweze kujikimu yeye na mahitaji yake binafsi.
Mume wangu mimi sijalizika nayo. Sijalizishwa kabisa, sitaki. Mimi sitaki kumuona humu ndani. Nibadilishie mtu mwingine, mimi sitaki kumuona. Kama ndio hivyo basi niache nifanye kazi zangu mwenyewe. Sitaki. Sitaki. Unanijua.
Sawa. Tufanye hivi. Tumpe muda tuangalie kwanza ufanyaji kazi wake yeye upoje. Ikitokea haendi kama jinsi ambavyo sisi tunahitaji, basi tutamfukuza, alafu tumtafute huyo Andunje anayemtaka wewe. Sawa kama.
Nakupa siku mbili tu.
Siku mbili tena.
Ndio hivyo.
Mama, mbona dada amemvuta shemeji kwa hasira sana? Kuna tatizo?
Hayakuhusu. Kilichokuleta hapa ni kazi tu na sio upekepeke. Tena nisikilize. Usipotuliza akili yako hapa, hii kazi utaiona kazi ngumu sana kwako.
Basi mama, naomba unisamehe.
Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini,
Jamani, kama jinsi nilivyowaambia awali, huyu hapa ni mdada wa kazi. Atakuwepo hapa nyumbani kuanzia leo. Jisikie huru. Mai,
Be.
jisikie huru.
Sawa, kazi njema.
Asante. Baby. Jamani, acha.
Kazi njema baba.
Wewe, ayemchukua magunia yako watu nikupeleke chumbani kwako. Changamka. Mimi dada ya kijijini nimepoza. Chekishia kwanza. Hebu tuondoke huko. Tuondoke huko, changamka. Hivi una akili kweli wewe? Yaani unanidondokea mimi?
Samahani dada, bahati mbaya.
Nani dada yako? Yaani ndani kwangu unaanza kuniletea madrama. Nitakuumiza wewe, jiangalie. Angalia. Haya, tuondoke. Tuondoke.
mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita.
Remi,
Niambie Twiz.
samahani kama nitakuwa nimekusumbua ndugu yangu.
Bila samahani, niambie.
Si unakumbuka jana nilikwambia kwamba mke wangu hajaridhia kile kitendo cha kumleta msichana wa kazi pale ndani?
Yes, nakumbuka.
Imekuwa changamoto zaidi. Yaani mke wangu hatuelewani pale ndani. Yaani muda wote kanuna. Yaani imekuwa ni visa, nyumba haina amani hata kidogo ndugu yangu. Unajua mpaka nakuita hapa, mimi nakuamini kabisa wewe ni ndugu yangu ambaye mara nyingi nimekuwa nakushirikisha kwenye changamoto nyingi ambazo nakuwa napitia.
Twiz, hii ndio maana halisi ya wanawake wazuri kukaa nyumba moja. Lazima changamoto kama hizi zitokee. Lakini mimi nilikuwa na wazo moja. Ungejaribu kuongea na mama mkwe, aongee na mwanae.
Kwa sababu hii tabia mwisho wa siku ni sio nzuri sana. Itakuharibia hata wewe pia.
Yaani kwa mama mkwe hapo ndio kabisa. Unajua kinachoendelea hiki, mimi naamini kabisa mama mkwe yuko nyuma ya hili. Yaani yeye ndo anampa nguvu mke wangu.
I say, hii changamoto. Hii ni changamoto kubwa sana. Unajua hadi kuna muda hadi mimi pia na kuonea huruma sana wewe kwa changamoto ambazo unapitia. Yaani ningiwa mimi sijui kikoaje.
Lakini kosa langu mimi hapo ni nini? Kuleta msichana wa kazi lengo ni kumsaidia yeye. Lakini nimekuja kugundua kinachomsumbua ni wivu. Unajua imefikia hatua ananinyima mpaka unyumba. Yaani ni hatuelewani. Hapa naongea na wewe jana tumelala mzungu wanne. Sasa kiukweli ni inanikasirisha na yaani napata hasira. Imefikia hatua leo nimeondoka, sijaacha pesa yote pale nyumbani.
Lakini Twizy, mimi naweza nikasema mwache mkeo, lakini kwa umesema kwamba unampenda sana mke wako,
Siwezi kumwacha mke wangu, nampenda sana. Hivyo naamini ataisha tu, lakini
ila mimi nilikuwa na wazo moja. Inatakiwa umwite mkeo, umwite na mama mkwe, uongee nao vizuri kwa hasira na kwa uweledi mkubwa, ili mradi heshima ibaki kuwa heshima ya mume ndani. Haiwezekani akupande kichwani bro. Wewe ni mwanaume, mwanamke aweza kuzidi maarifa kaka. Fanya kitu.
sawa. Ah, vipi lakini kuhusu ile biti ushaandikia?
Ile biti kali sana na nilicholea cholea mistari kadhaa. Pia sasa hivi nahitaji nikamalizie.
Sawa.
Okay.
Ah bwana, baadaye.
Kamsalimie bwana shemeji.
Yeah. Oh, oh, oh,
Hivi shamba liko wapi? Linaitwa nani vile?
Si anaitwa Mai? Mai, anaitwa Mai. Sawa.
Changanya. We Mai! Minywele! Be. Be. Em, njoo huku. Sijui limetoka wapi mama? Mimi linanikela.
Ni kazi unayo.
Unapoitwa changamka binti. Utakuja kuolewa kweli wewe?
Wenzio wanapohitaji kazi wanakuwa wanachangamka. Wewe mbona umepoa hivyo? Hivyo kweli umekuja kufanya kazi ama kuna kitu umekuja kukifuata humu ndani? Na wewe kabila gani kwanza?
Mama, hivi unavyomuona huyu hata ukimuuliza kabila lake atajua kweli huyu?
Unatakiwa uchangamke. Wewe unataka kazi. Mbona umepoa? Hapa kazi. Sio unazubaa zubaa. Wewe uko kanisani hapa.
Sasa sikia. Nisikilize kwa makini. Hela hii. Shika. Nisikilize kwa makini. Maana akili zako wewe unazijua mwenyewe. Hela hiyo nimekupa. Hela sio makaratasi. Nenda gengeni. Sasa nakuagiza uende huko ukazunguke zunguka ufanye vitu ambavyo sio vya msingi, tutakosana. Naomba uende gengeni kaniletee nyanya, kitunguu, bamia na mafuta ya kupima. Kwenye hela hiyo hiyo sasa uje upoteze. Ehe. Uwai. Sawa?
Sasa dada genge hapa nyumbani kwako.
Hivi mama ametoka wapi huyu? Mimi ananikera jamani. Mbona umepoza binti? Hivi ulikotoka huko njiani hujakutana na genge huko? Ulipokuwa unapita ulikuwa umefumba macho, si ndio?
Nimeona.
Aha, kumbe ulikuwa unanitania, si ndio? Unanipima. Wewe unasubiri nini?
Toka bwana hapa.
Nimepoza.
Kapoza. Huwa na jambo lake hapa. Wewe unamuona kapoa huyu?
Mama inaonekana kali malaya malaya hivi.
Wewe unamuonaje? Kwanza mtoto kaenda hewani, mtoto mzuri, ana rangi ya mtume huyu. Haweka hapo hapo kwa kujiamini kwako. Yule kaja kikazi hapa kama hujui. Mimi ndo nakwambia wewe jiamini sana, hichi tako la mchina nalo. Huyu kaja hapa kaja kikazi zaidi.
Ah, mama. Unanitisha. Kwani mimi sina tako?
Tako kwa tako gani leo ulikuwa nalo? Wewe mwenyewe kaenda hewani, rangi anayo mzuri, mfanyakazi atakuwa huyu. Huyu mfanyakazi huyu.
Mama mwenyewe hilo nalihisi. Mbona mzuri sana kunizidi hata mimi.
Eti Mai kuwa makini.
Mama bwana ushaanza kunikwaza yaishi bwana.
Kazi njema bae ndio uwe makini sasa.
oh, oh.
Asante. Sasa kakaangu, mimi nina shida, sijui utanisaidia.
Ongea, upo huru, ongea nitakusaidia.
Mimi nimekuja kukopa viungo vya 1000 tu.
Ah, okay. Ila sasa wewe unaonekana ni mgeni katika mazingira haya, si ndio? Sasa je, nakukopesha vipi na mtu ambaye sikufahamu?
Ah, mimi ni mgeni kweli, lakini nakaa pale chini pale kuna mkaka ana matatu mengi, wanamwita nani vile? Twizy eh.
Ah. Twizy. Kwa hiyo hiyo pesa ataleta Twizy ama ataleta mkewe?
Hata mimi tu nitaleta
Ah, sawa. Unakopa vitu vya shilingi ngapi?
1000.
Eh, nini na nini?
Oh, yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha meni.
Sasa saa ngapi? Hujui kusoma. Saa ngapi?
Dada, lakini nilipotea.
Nani dada yako? We binti, nimekutuma hapa saa 4. Unanirudia sasa hivi saa 5. Unataka kunizoea eh? Ushaujua mji. Hivi ulienda gengeni au ulienda gesti? Eh? Ushaanza kusifiwa sifia huko mtaani. Washaanza kukwambia una kishundo, washaanza kukwambia wewe mzuri, ushaanza kusifiwa, unaanza mimi kunipanda kichwani. Unanijua vizuri wewe? Gengeni ni hapo tu dakika 5 ushafika. Unanirudia saa 6 mimi hapa.
Mimi nilipita huku.
Ah, ushakuwa mwenyeji. Ushakuwa mwenyeji, unapita unapopataka, unakuja unavyotaka. Tafadhali. Mama tafadhali, mama nitamharibu mama. Mama.
Nasra mwanangu, nilikwambia huu ni moto wa kuotea mbali. Huyu sio mwana kijiji huyu. Huyu ni mtoto wa mjini huyu. Si unanielewa? Huyu tayari ameshatongozwa. Wewe binti, umeshapata bwana eh?
Mama naomba uniache. Mama kama amekuja na nia zake hapa ndani kwangu, mimi ndo Nasra. Mimi ndo mama mwenye mji, mama mwenye nyumba. Huwezi kuniitia madrama yako, nitakunyosha. Na hapa ni nyumbani kwangu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kunivamia kwenye nyumba yangu. Kama kuna kingine kimekuleta humu ndani, binti, binti utaumia. Huwezi kufanya chochote kinyume na mimi. Tumeelewana au ulienda gesti? Eh? Nakuangalia napoongea na wewe niangalie, itanisaidia nini? Itanisaidia nini nakuuliza mjinga? Umefuata nini ndani kwangu? Umefuata nini? Inuka. Dada, unafungulia gesi mpaka kule wanasikia. Wewe, wewe. Mapishi ya wapi haya?
Amna dada, wakati nawasha sana shangaa imewaka kubwa.
Eh, ulivyotoka kwa kijijini kuja kwamba kazi ukufundishwa namna ya kuwasha gesi. Kufundishwa?
Nisamehe dada.
Nikusamee kirahisi rahisi eh? Wewe usije ukanilipulia nyumba. Haya, unafungua gesi namna hii nyumba ikalipuka. Itakuwaje? Huoni kama ni hatari?
Nisamehe dada basi.
Sinaongea na wewe kila muda nisamee, afu nakuongea. Wewe mbona ni mharibifu sana wewe? Mbona ni mharibifu sana? Eh? Yaani gesi unafungulia namna hiyo, kila mtu anasikia. Kweli? Gesi nimenunua 25,000. Hujui bei yake. Juzi tu nimenunua mtungi bado mpya huu. Nimetoa hela juzi tu. Leo umeharibu gesi, kesho utachukua vikombe utavunja, si ndio?
Nisamehe.
Wewe, sitaki msamaha wako, naomba tu. Tangulia. Sitaki, naomba uondoke nyumbani kwangu. Sikutaki mwanamke. Mwanamke wa wewe. Tena usinitie hasira.
Naomba nisamehe dada, mimi nitaenda wapi lakini? Ni bahati mbaya tu niliwasha gesi kwa nguvu.
Sitaki, naomba uondoke. Eh?
Sasa
Nina hasira sana. Unajua tumetumia gharama gani kuwezesha hii nyumba mpaka imesimama hivi? Unaona tu hivyo tu ndani vimependeza, unaona ni rahisi, unataka kwanza kuniharibia. Eh?
dada nisamehe.
We, una mama msamana, hebu geuka.
Kuja hivi wewe? Leo tu unaanza kuwa hivyo. Unaniharibia vitu, sitaki na kumbe unataka.
Sasa dada, mimi nitaenda wapi? Afu sina nauli.
Una nauli? Ulivyokuja hapa nani alikupa nauli?
Dada, sirudi tena ni
Tena wewe sitaki na kuongea uniongeleshe. Wewe binti nitakuwa wewe chokola. Chokola wa mtaani, kama huna kwenu huna nauli utajua mwenyewe. Wewe si mzuri, unaweza kupata hela, unaweza kupata wanaume atakupa hela na huko uondoke nyumbani kwangu. Chukua mabegi, unamwacha nani? Unamwacha. Chukua takataka zako. Shika na uondoke. Mjinga wewe, mwenda wazimu. Unakuja kunitawala mimi? Eh? Unajikuta nani yani? Kisa mrefu eh?
Niambieni, nani alitoa idhini ya kumfukuza udada hapa ndani? Mke wangu, unaweza kunidhihirishia kiasi gani kwamba hauna roho mbaya kiasi hiki? Yaani ndani ya siku moja unamfukuza?
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Huyu si binadamu kama wewe.
Mume wangu, unanijua kabisa mimi mkeo, mimi sina shida. Ukiona mpaka nimefanya hivyo, unajua kulikuwa kuna tatizo mume wangu.
Ungenisubiri mimi mwenyewe ningelitatua hili.
Alinifokea.
Yeah. Oh, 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 ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba. Yeah. Oh, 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 ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo